Assalamu alaikum. Naam, leo tunaendelea, bado tupo somo la nne. Tupo somo la nne, adarsu rabiu, somo la nne tunaendelea. Hapa anasema albaitu, nyumba. Minalbaiti maanake kutoka nyumbani. Minalbaiti, min au mina maanake kutoka. Minalbaiti kutoka nyumbani. Lakini ukisema tu albaitu maanake nyumba basi. Sawa. Kwa hiyo ukitaka kusema labda mimi ninatoka nyumbani, utasema ana, ana maana yake mimi, ana, afu unaweka neno hili minalbaiti, maana yake mimi ninatoka nyumbani. Kwa hiyo unaunganisha tu maneno hivyo, unatakiwa uwe smart. Kila siku nasema uwe mjanja katika kuchukua maneno, unachukua neno hili na neno hili unaunganisha, unapata sentensi nzuri kabisa. Minalbaiti kutoka nyumbani. Mimi ninatoka nyumbani, unasema ana minalbaiti, mimi ninatoka nyumbani. Unaweka neno ana hapa, sawa. Almasjidu msikiti. Ila almasjidi maanake kuelekea msikitini. Hii mina kutoka, hii ila kuelekea. Sawa? Ila almasjidi kuelekea msikitini. Sasa ukitaka kusema mimi naenda msikitini, utasema ana maanake mimi, adhhabu, adhhabu maanake ninaenda. Adhhabu ninaenda. Sawa? Mimi au sisi tunasoma Kiarabu fasaha, tunajifunza Kiarabu fasaha. Kuna baadhi ya wanafunzi wangu wanasema mbona Kiarabu unachofundisha tofauti na wanachoongea Omani huku, mimi nipo Omani nafanya kazi. Mwingine anasema mimi nipo Imarati, sijui Dubai, Abu Dhabi. Mbona haongei Kiarabu hichi? Wale Waarabu hawaongei Kiarabu fasaha. Hawaongei Kiarabu fasaha. Kiarabu fasaha lazima ukifuatilie, lazima usome kanuni zake zile kama somo la nahau na mengineo. Qur'ani unaambiwa imeteremshwa kwa Kiarabu. Lakini Kiarabu gani? Kiarabu fasaha. Sawa. Qur'ani imeteremshwa kwa Kiarabu fasaha. Na hata hao maneno hao wanayoongea Waarabu wa Omani, Waarabu wa wapi, ukiangalia kwenye kamusi huwezi ukayapata. Ila maneno mengine wanayatoa kwenye Kiarabu fasaha, ila wao wanayabadilisha. Wanaona ile kuongea Kiarabu fasaha ni kama wanazunguka, wanaona kazi sana. Kwa hiyo ndio maana waongee hivyo. Ndio maana unauliza mbona huku Waarabu hawasemi ninaenda, hawasemi adhahabu, hawasemi adhahabu? Inakuwaje? Na pia yapo maneno mengi na maana ninaenda, ipo adhahabu, yapo na maneno mengine lakini fasaha. Lakini wao hawaongei fasaha, wanatumia Kiarabu chao cha mtaani tu. Kwa hiyo ila almasjidi maana yake kuelekea msikitini. Kwa hiyo ukitaka kusema mimi ninaenda msikitini, utasema ana, mimi, adhahabu, utaweka neno adhahabu, adhahabu maana yake ninaenda, ila almasjidi, msikitini. Lazima uweke ila. Kama unaenda nyumbani utasema ana adhhabu ila albaiti, unatoa masjid unaweka albaiti, ila albaiti maana yake mimi ninaenda nyumbani. Mimi ninaenda hospitali. Hospitali inaitwa mustashfa. Mustashfa. Kwa hiyo utasema ana adhhabu ila almustashfa, mimi ninaenda hospitali. Lazima useme ila kwa sababu sehemu ambayo unayoelekea. Kama kutoka unasema mina. Kama unatoka hospitali unasema ana minal mustashfa, mina mustashfa. Unatoa albaiti unaweka mustashfa, hospitali. Mimi ninatoka hospitali, ana mimi, minal mustashfa, ninatoka hospitali. Sawa, hapo nimeongezea tu faida. Sawa, tuendelee na somo letu. Kwa hiyo almasjidu msikiti, ila almasjidi kuelekea msikitini. Almudarrisu mwalimu. Sawa, hapo kuna mazungumzo kati ya mwalimu na wanafunzi wake. Mwalimu anasema min aina anta, unatoka wapi? Min aina anta, unatoka wapi? Min ina maana kutoka, aina maana yake wapi, wapi. Anta wewe, wewe mmoja wa kiume, kama wa kike unasema anti. Hii ni you, sawa, wa kiume. Lakini min aina anta, unatoka wapi wewe? Lakini haina haja ya kumalizia neno wewe, unaweza ukasema tu unatoka wapi basi. Kwa ukitaka kumuuliza mtu unatoka wapi, unamuuliza min aina anta, unatoka wapi? Muhammadu na najibu ana minal yaban, ana minal yaban, mimi ninatoka Japani. Japani kwa Kiarabu inaitwa al-Yaban, al-Yaban. Mimi ninatoka nchini Japani. Ana mimi, ana manake mimi, minal yaban, ninatoka Japani. Almudarrisu, mwalimu anauliza, wa min aina Ammar, na anatoka wapi Ammar? Iwa manake na, imin kutoka, aina manake wapi, where. Ammar ni jina la mtu ila anaitwa Ammar. Kwa hiyo wa min aina Ammar, na anatoka wapi Ammar?